Tena katika Meg at Home. Leo nitakuwa nazungumzia masuala mazima ya pesa. Tutakuwa tunazungumzia budget. Na nikisema budget usiogope basi ukazani ni budget ya serikali. Hapana, ni budget yako wewe mwenyewe, au kama mna familia basi itakuwa ni budget ya familia. Hii ni moja ya topic ambayo watu wengi hawapendi kuizungumzia, hasa kwenye familia. Unakuta mambo mazima yanahusu pesa, hamna mtu anataka kuzungumzia, au kama ni wewe binafsi basi hautaki hata kulifikiria kwamba bajeti uanze kuandika kwamba nimetumia hivi, nimeingiza hivi. Mtu anaona shida yote ya nini bwana, kikiwepo unatumia, kisipowepo unajutia. Ndio ile inakuwa tarehe 1 watu wanakula lunch 10,000, ikishafika baada ya wiki mbili watu kwenye miogo lunch 500. Hiyo yote ni kwa vile hauna utaratibu wa hela yako. Pia hii ni moja ya topic inasababisha malumbano kwenye familia, mivurugano yote, chanzo kikubwa ni pesa. Basi leo tutazungumzia kuna umuhimu gani wa kuwa na budget. Na mara nyingi inakuwa kwamba watu wanachanganya kwamba budget ni kwamba mtu akiwa kwenye budget labda ni mbahili, au budget ni kwa matajiri wenye hela nyingi ndo anaishi kwenye budget, anafuatilia mpaka shilingi 10 imeenda wapi. Sio kwamba ni mroho, hapana, anataka kujua matumizi, anafuatilia matumizi ya hela yake. Na kama wengine unakuta mtu ameamua kujinyima, asubuhi anakunywa chai bila kitafunio. Sio kwamba ni mbahili, hapana, ana nidhamu, ana malengo fulani, ameamua kujinyima ili aweze kutimiza yale malengo yake. Kwa hiyo ndo swala zima la budget. Ukisema budget inamaanisha ni makadirio ya mapato na matumizi kwa muda maalum. Watu wengi hawajui kwamba anaingiza kiasi gani. Hata wale walioajiriwa hajui baada ya kukatwa ushuru kiasi gani kinaingia kwenye benki. Kwa hiyo sasa na hii budget natumaini utaanza kufuatilia kwamba unaingiza shilingi ngapi. Ukishajua unaingiza shilingi ngapi, basi anza kufuatilia matumizi yako. Na sio kazi ngumu, yaani ile umerudi kazini ile jioni, hebu andika umetumia shilingi ngapi, umenunua nini na nini. Au basi hata ile asubuhi andika matumizi ya jana yake kwamba umetumia shilingi ngapi. Kwa hiyo hilo ndo swala zima la budget. Unajua matumizi yako, na hii itakusaidiaje basi? Kwa mfano ukiwa unafuatilia kwamba unatumia shilingi ngapi, utaweza kugundua yale matumizi ambayo sio ya lazima. Kwa mfano unaona kwamba jioni unapiga raundi za bia labda raundi 3, hamna ulazima. Unaweza tu ukapiga raundi moja, lakini bila kufuatilia yale matumizi yako huwezi ukagundua hilo. Vile vile inaweza kukusaidia, kwa mfano una malengo, unataka kusave kwa ajili ya kujenga, unataka kusave kwa ajili ya kununua gari. Hii itakuwezesha kujua kutokana na baada ya haya matumizi naweza nikasave kiasi fulani. Na tukisema matumizi ni yale matumizi ya lazima. Kuna matumizi ya lazima na kuna matumizi tu yale basi ya kujiridhisha mwenyewe. Lakini matumizi ya lazima ni kwa mfano kula, kulipa kodi ya nyumba, kupeleka mtoto shule, hayo ni matumizi ya lazima. Kwa hiyo basi utajua baada ya haya matumizi yangu nitaweza kusevu kiasi gani kwa ajili ya kutimiza lengo fulani. Na lengo hilo liwe basi la uhalisia. Huwezi ukasema baada ya miezi miwili nataka ninunue gari, wakati una uwezo wa kusevu tu 200,000 kwa mwezi. Kwa hiyo lengo lako liwe la uhalisia, na pamoja budget itakusaidia kutimiza lile lengo lako. Kuna swala lingine la dharura. Tunajua dharura huwezi ukaepuka. Muda wote mtoto anaweza akaumwa, unaweza ukapata gari ikapata pancha. Dharura zinatokea, lakini ukiwa na budget unaweza ukajiandaa kwa ajili ya dharura. Na hii ni kutenga kiasi maalum. Tutakuja kujifunza kwenye video nyingine jinsi ya kuandaa bajeti yako. Kwa hiyo ukiwa na budget utaweza kuwa na hela maalum kwa ajili ya dharura. Swala lingine unaweza Ukajua kwamba kuna matumizi gani ambayo sio ya lazima na ukayapunguza. Kwa mfano labda umeangalia bili ya umeme inakuja 40,000. Unaweza ukaangalia, hebu tuangalieni jinsi gani tutajinyima tupunguze hii bili angalau tulipe 30,000. Na ukishajua kwamba unatumia shilingi ngapi, basi hata mama watoto au we mwenyewe hamna haja ya kugombana kwamba kwa nini bili ya umeme imekuja 40,000. Umejua kwamba kwenye bajeti umeme ni 40,000. Kwa hiyo hamna haja ya kulumbana kwa nini hichi kiasi kimezidi. Na vile vile kwamba una picha maalum ya kwamba ni kiasi gani mnatumia. Kwa hiyo hizi ndo faida, baadhi ya faida ambazo zitakusaidia ukiwa na budget. Moja ni kujua mapato yako, unaingiza shilingi ngapi. Mbili, kujua matumizi yako kwamba unatumia shilingi ngapi. Tatu, inakusaidia kusave na kutimiza malengo yako, na yale malengo yao ya uhalisia yasiwe nje ya mapato yako. Vile vile itakusaidia kusave kwa ajili ya tahadhari. Dharura imetokea, wewe utakuwa uko tayari kwa sababu unajua, una picha kamili ya matumizi yako na uwezo wako wa kusave kwa ajili ya dharura. Na ukishakuwa na hii picha kamili, hamna haja ya malumbano. Saa ingine unaweza hata ukawa unajinyima vitu ambavyo sio vya lazima, kumbe una hela ya ziada, ni kwa vile tu haujui. Kwa hiyo basi hizi ndo faida za kuwa na bajeti. Natumaini mtakuwa mmejifunza na utaanza kufikiria kuandaa bajeti. Basi usikose kuangalia video nyingine, tutajifunza jinsi ya kuandaa bajeti.